Meme amlilia mwanae, inama ufikiri babu jinga, mali yako inaliwa. Hii nyimbo haiimbwi hivyo. Wale mabwana walikuwa wakiimbaje? Miziki ya zamani hiyo. Sasa ndo tunatiatia akili. Mwana mbuzi mweme kwea kwea mlima. Ah, mwana mbuzi meme kwea mlima una mawe. Zunguruka zunguruka inama ufike. Ah, sijui walikuwa wakiimbaje wale mabwana wale. Nyimbo za zamani sasa nishaanza kusahau sasa. Sasa hivi kuna hii jeje jeje, ukizunguruka huku jeje, mara sijui nyingine inaitwa kidaruso, sijui kitu gani kitu gani. Kula mwanangu, aka ndo kamziwanda kangu aka kadogodogo. Acha kulinga, hakuna chips hapa. Kuna corona huko, vyakula vimepigwa lockdown. Kula majani.
Bwana Mkojani.
Naam bwana. Ah! Gelfas, kaka G. Vipi bwana?
Safi, niambie.
Safi kwema?
Kwema, nimepata wito wako nikasema labda nije kukusikiliza.
Ah, shule mmefunga sasa hivi eh?
Shule tumefunga tu.
Ufundishi sasa, upo nyumbani.
Nipo nyumbani.
Na mwalimu, yani kama sio mwalimu unakuwa bitozi kapiro, umegeuzia nyuma nini uko bulbul.
Tupo likizo, kwa mambo ya likizo tunajiachia, tukirudi kazini kama kawaida. Ha?
Bwana nipo hapa narisharisha marafiki zangu bwana. Hawa naelewana nao kuliko mtu yoyote duniani. Na hawa.
Ah, mbuzi.
Ah, sijui tumeendana nyota, nawapenda.
Mbuzi hao.
Ah, mnawapenda mbuzi bwana.
Mkojani unaongea sana.
Eh.
Niitie ulichoniitia, nikusikilize, niondoke zangu.
Sasa jambo lililokuwepo bwana, hapa kuna dili mbili. Nikaona hizi hela hizi zitakuja kunitokea pwani, lazima nitafute korabo. Kuna kiwanja kile cha ankali nimekiuza 240,000.
Sasa wewe kinakuhusu nini?
Kwani yeye mjomba chake kile. Sasa katika hiyo 240,000 nikasema kuna 40,000 nikupatia naye mdogo wangu Ambuli.
Mimi umenitia hela.
Ah.
Kuhangaika kote mimi nakuja huku unanitia mimi hela tena ya utapeli.
Lazima uelewe tumeachiwa viwanja vitatu, kiwanja changu, kiwanja chako, kiwanja cha marehemu mamake. Nimekiuza, mtu kafungwa miaka 30 jela. Kafika kule amemwongezea kesi nyingine ya muhuri wa NIDA, kaiba kitambulisho cha kura, sio kafanya kitu gani? Miaka 70 anarudi yule.
Sawa, lakini havikuhusu. Ungeacha mkewe ndo hangaikie vitu vile. Si ana mke yule jamaa. Wewe unaenda kuuza vitu vyake, havikuhusu.
Mke hajazaa naye yule.
Hata kama hajazaa naye ni mkewe yule.
Ah, basi kama dili hiyo imekuwa ngumu, kuna dili nyingine nayo ya hela. Yule mke wake bwana, kuna mtu anamtaka amuoe.
Eh?
Ah.
Yaani na kwenye swala la hilo harusi hiyo nyingine nayo unahusika.
Nahusika hizo dili zote zangu bwana, na unahusika bwana.
Sasa unahusika wewe kama nani?
Kama baba mkwe.
Nini?
Kama baba mkwe.
Yule mkesi kaolewa?
Wewe acha kuniletea mambo ya Aridi na Filimoni, walipendana kweli kweli, mapenzi yao yakadumu, mwanawevu ajinyonge, alafu wote walikuwa wanaume bwana, acha mambo ya kishamba bwana.
Pana, yule akitoka jela mke wake asipomkuta nafikia atamuoa nani?
Kwani wewe unatakaje ndugu yangu?
Mimi nataka wewe uache vitu vya watu havikuhusu.
Wewe vinakuhusu nini sasa? Wewe vinakuhusu nini?
Wewe unaingilia vitu havikuhusu.
Ah.
Wewe una hakika gani kama yule mwanamke anampenda yule jamaa?
Hata kama mpendi watazoeana.
Sasa watazoeana kama mazoea ni rahisi, basi yule jamaa mwambie akuoe wewe.
Wewe maaluni unanitukana mimi?
Sasa kwa nini unaingilia ndoa ya watu?
Wewe unaweza kuniambia mimi nikaolewe?
Ndio ukaolewe, si unataka mambo ya ndoa, nenda kaolewe wewe sasa ili ufurahi.
Bwana, kumbe ng'ombe hunijui. Unaweza kuniambia mimi nikaolewe? Wewe nakupiga sasa hivi.
Wewe mwana.
Yaani usije hapo unakuja kuniambia mambo ya kijinga. Wewe unaweza kuniambia mimi nikaolewe?
Sasa kwa nini unamwozesha mtu?
Bwana, wewe unaweza kuniambia mimi nikaolewe?
Kwa nini wewe unamwozesha mtu?
Wewe unaweza kuniambia mimi nikaolewe?
Mama mdogo.
Vipi, mbona umekuja unalia? Usilie mwanangu. Hebu nielezee kwanza, usilie.
Mama mdogo, mkwe wangu amenifukuza nyumbani. Ameniambia mimi nirudi tu nyumbani kwa sababu mume wangu hayupo.
Kwa hiyo ndo sababu ya kufukuza.
Ndio mama. Ameniambia mimi sijazaa. Alafu mume wangu amehukumia miaka 70 nirudi tu nyumbani.
Kwa hiyo hicho ndo kisa.
Ndio mama.
Kwa hiyo ulienda huko kwa mumeo?
Mimi sijaenda, hataki kule mimi niende.
Alikuwa anaenda tu peke yake.
Basi usilie mwanangu, haina shida. Tuingie ndani.
Unaona mambo yalivyoenda vizuri mke wangu. Safi, murua, soft drink. Tulikuwa tukikaa hapa wenyewe tunajiuliza tunapata wapi hela ya kulima msimu huu. Lakini kumbe Mungu ameshika tama, anatuangalia. Anasema wanangu tulieni, relax. Nyuti, polite. Na kweli tumetulia zetu. Huyu hapo mwanaume mwingine amekuja amemchumbia tayari mwanetu. Maisha yanakwenda safi. Unajua mimi pia nilikuwa nawaza, nasema kipindi hiki cha njaa, halafu mtoto amerudi hapa yuko nyumbani, tutaishi vipi? Kumbe amekuja na neema yake. Ndio hii sasa. Sasa hivi tuko free. Tusubiri shughuli tu. Na ninavyokujua wewe. Wewe. Ushapiga vitu vyako wewe kwa kumwaga radhi wewe. Wewe. Safi, siku hiyo itakuwa hatari sana hiyo.
Kwa hiyo ulichokifanya unaona kizuri sana, si ndio?
Kiko sawa, kuna shida gani?
Hivyo unaanzaje kumuozesha mtu aliyakuwa ana mumewe? Yaani unamwendekeza ule Mkojani kichwa chake kibovu yule.
Yule Mkojani alikuwa yuko sahihi.
Usahihi wake uko wapi?
Huyu tayari yuko hapa, yule jela kule miaka mingi, unataka mtoto hapa afia hapa hapa ndani. Watu waje kusema mtaani hapa anagundua, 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 olewi olewi. Atamsubiri mpaka lini? Anatoka lini? Unajua siku ya kutoka huyo jamaa yako? Yule mwenyewe Mkojani ana akili yake. Ndio maana ameamua jamani, sisi wote binadamu, bwana huyu aolewe. Imeandikwa talaka, talaka imetoka na kweli talaka sisi tumechukua.
Aliyetoa talaka nani?
Mkojani ndio ameandika talaka.
Mkojani ndo aliyemuoa yule binti.
Mkojani yeye ndio kiongozi wa familia. Kama kiongozi wa familia hana haki ya kufanya jambo lolote kama mume hayupo.
Kwa hiyo yule Mkojani ndo aliyemuoa yule binti.
Yaani hapo ukitaka turudishane tutafika mpaka Kibiti. Kweli mimi nakwambia. Ila ukweli kwamba hawezi kutoa talaka akiwa jela, utampelekea peni sabuni tu kupita shida.
Sasa sikiza nikwambie. Huyo muolewa mwenyewe mliyemwandaa hataki kuolewa. Hizo mila zenu za yani za kizamani kuzileta sasa hivi yani hazipo.
Huyo anataka kuozeshwa, hakubali, asikubali, hapa ataolewa tu. Na shughuli itafanyika hapa. Na kama wewe hutaki shughuli, shughuli nitaihamisha kwa Mkojani. Na Mkojani jinsi anavyopenda shughuli, tutasherehekea pale usiku na mchana, tutakula na kunywa na wanakijiji wote, shangwe zitapigwa pale. Hizo razi za kumwaga nitazimwaga mwenyewe sasa. Kwa sababu sasa hivi tayari mimi na Mkojani ni familia moja, usichokijua. Kwa hiyo tunamuozesha kwa mtu mwingine, anakwenda na sherehe tunafanya. Wewe kama hutaki shauri lako. Na huyu ndani nimemfungia, ole wako umfungulie.
Bwana Katange, kwa heshima ya Mkojani tumefika hapa leo, tumekuja kukamilisha taratibu na tumeleta mahali ya binti yako na yale mambo yote madogo madogo yale, sijui shuka ya babu, sijui jembe kubwa, sijui nini, vyote tumeweka ndani ya
Na mikoba ya bibi.
Sawa sawa sawa.
tumeweka ndani ya bahasha.
Sawa, kuna shida bwana.
Hebu subiri basi kwanza.
Tulia basi tuziangalie ndugu yangu, tulia basi.
Utaziangaliaje hela hapa hadharani? Wewe ndo muhusika, eh?
Eh?
Wewe si upo tu hapa kona wakati.
Sasa kwani kitu kio?
Tulia basi. Kitu kimoja, kuna kitu kimoja gani mimi na wewe? Eh? Mimi ndo natakiwa niweke hela. Mbona unakuwa kishadadi shadadi shobo?
Sasa hivyo hivyo unakosea bwana.
Tulia basi.
Usihofu bwana baba, hawa marafiki wanajua na hamna shida.
Mtani wangu haina shida. Sasa sisi kwa upande wetu bwana tunashukuru sana kwa sababu mmefanya kitu kwa wakati, mmekwenda na muda, na hicho ndo tunachokishukuru. Kwa hiyo tunasubiri tarehe yenu mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio watu wa shughuli. Alafu mkituambia na sisi huko katika hiyo tarehe mtakayopanga, tutoe muda na sisi wa kujiandaa, tufanye angalau kitchen party ya kumwaga mtoto.
Kitchen party tena? Kitchen party hayo si mambo ya kike. Sisi wanaume tunafanyaje kitchen party bwana?
Tufanye kitchen party sasa, siku si ndio kikeni hao waoaji? Yaani lazima ukubali, yaani sisi tumejaa. Tunaolewa.
Ile mambo ya kutunza nani mazawadi zawadi.
Mazawadi ndio kutoa kabati, beseni ndio poti.
Beseni, saa za ukutani, makawa yale juu yameandikwa pale funika paja sijui nini.
Afrika bawa namna gani?
Sasa bwana, sisi bwana mkubwa, dakika moja ndugu yangu, tuongee mara moja alafu tuje tumalize kikao.
Tulia basi kwanza, tutazungumza mimi na wewe. Ngoja mbona unakuwa hivyo bwana?
Mimi nadhani bwana Katange usijali.
Ndio.
Kwa jinsi tulivyozungumza, sisi tutajitahidi ndani ya siku 2 au 3 tulete taarifa lini ambapo tutakuja kuchukua mwali wetu.
Na mimi nataka ili swala liende na uharaka kabla msamaha wa rais haujatoka.
Sawa. Sawa. Sasa kusikize ninyi tu.
Ehe. Haina shida.
Mkituambia Jumapili na basi tutakuja.
Kweli kweli kabisa.
Sawa.
Basi ngoja nimwambie mama yenu tuandalie hata ugali kidogo.
Ah, inatosha.
Inatosha.
Waandae.
Kuna vitu vimeandaliwa.
Hapana.
Andae bwana, andae bwana.
Hapana bwana, hapana. Leo tumekuja tu mara moja bwana Mkojani. Tumekuja kuleta mahali.
Ah, okay.
Ehe.
Msije mkasema kwamba bwana wakwe mbona tena wanakuwa na amsha amsha vyakula vya ugenini.
Msije. Lakini viandaliwe bwana.
Basi sawa, sasa Mkojani wasindikize basi. Jamani.
Na.
Basi hawasindikize mimi kwa sababu na mambo tena. Mambo haya siwezi kuzunguka huko mtaani.
Sasa tu.
Mimi na wewe kwetu ni moja. Mimi nabaki huku wewe unawasindikiza, lakini roho yetu ni moja.
Ni moja kweli kweli bwana.
Sawa, wasindikize.
Nakuamini.
Haya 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 haya.
Haya.
Wewe wasindikize bwana.
Haya, tutaonana bwana.
Haya. Haya, asante asante. Haya haya. Haya.
Jamani.
Haya.
Kweli kweli jamani.
Haya bwana.
Bwana. Tayari mimi nishasindikiza wale.
Sasa watu hata hawajafika mbali bwana jamani. Mtakuja kupotea bwana, wasindikize wewe.
Usikae.
Wasindikize bwana mimi. Haya.
Sasa wazee wangu.
Bwana. Mjinga ni. Nataka tupeane kesi hapa. Watu tushakula mpunga wa watu, unaambiwa ukae ndani, tunaanza tunabishana bishana. Na ole wako mlango ufungue huu. Utaniona mbaya. Kabisa nakwambia.
Mdogo Sambo amenifungia mlango ndani.
Wewe nimekufungia mlango hutakiwi kutoka. Mimi tayari nishachukua mahali hapa. Nadaiwa mwili wa mwanamke ambao unatakiwa uende kwa mume wake. Sasa unataka kutoka uende wapi? Wewe sasa hivi ni mwali, unatakiwa ukae ndani, unawili, upendeze. Hata wakija hapo wanakuta chombo kimechangamka changamka. Sasa unataka utoke uanze kuzurura zurura huko, ukimbie, utoroke. Nini hapo game ligeukie kwangu mimi? Hakuna. Wewe ni wa ndani tu. Na wakija hapa siku ya harusi nataka nione furaha, sitaki hayo machozi machozi yako. Umeelewa wewe kenge? Pumbavu, unaolewa.
Bwana, naona huo mguu ulikuwa unakuja kwangu.
Sasa hizi
Sasa hizi wapi unanipita kama unijui?
Mkojani? Mkojani vipi? Mashati meusi sijakuona ndugu yangu. Inakuwaje?
Poa bwana, kweli pata pesa tujue tabia yako.
Umefiwa?
Nifiwa na nani bwana? We vipi bwana kupigia simu kama hujui tuna dili gani upokee simu yangu?
Ulinipigia simu? Mimi?
Ndio.
Niliweka chaji simu. Simu ni
Simu basi imeita sana rafiki yangu.
sasa simu imezimika imeita. Nikiweka chaji waga naita ndio.
Sasa mimi naona kwa sababu mimi mwenyewe pia nina mambo yangu bwana na vitu vitu nimeshaviweka sawa.
Ndio.
Nitie hiyo 500,000 yangu tumalizane.
Ipi?
Wewe bwana, subuhi tukakupiga dili asubuhi sasa hivi hapa milioni 1 imetoka kumwezesha mwanao 500,000 500,000 mimi. Vipi sasa unaanza kuniuliza maswali ya bwana jela?
Sasa ya kumuozesha mwanangu na kuniambia hiyo ni dili na wewe unatakiwa uwepo momo, hiyo ni dili kweli hiyo?
Ha!
Yaani wewe mwanangu pia unaleta udalali? Mwanangu mimi wa nyumbani ukaja kumletea udalali kweli inakuja hiyo baba?
Sasa ni nini? Si mipango nimetengeneza mwenyewe, kitu kipi cha ajabu hapo?
Sasa mipango unatengenezaje katika masuala ya uozeshaji? Kwenye ndoa kuna mipango, kuna udalali.
Hiyo bwana inakuja hiyo.
Ehe.
Hiyo inakuja ndugu yangu, dili tumekubaliana A to Z. Mimi ndo nimeiseti mpaka nimeandika taraka. Wale mabwana nimewatafuta mimi. Dili leo imekuja imetiki, unakuja unanikataa. Eh bwana, nipe 500,000 yangu.
Mimi 500,000 sina. Yule ni mwanangu mimi, nimemlea makuzi yake na kila kitu mpaka pale alipofikia, mpaka anaolewa. Yale ni malipo yangu, wewe hayakuhusu, sio kiwanja wala nyumba au gari unasema imeuzwa na wewe unataka chako cha juu. Bwana usilete udalali kwenye watoto wa watu.
Eh bwana, jambo tumekubaliana kabisa mpaka naandika taraka, unanigeuka.
Sasa kama unaandika talaka hiyo si ni mipango ya Mungu tayari ishapangika. Yule kipindi kile mimi naogopa kwa sababu wewe yuko katika mikono yenu, lakini wewe umetoa talaka tayari na maana yuko free. Basi na mimi nikasukuma goma chap, amechukua mtu mwingine, tulieni.
Au sio?
Tulieni. Wewe mfano yule mwanao ndo alikuwa jela, angekuwa mwanamke sasa anaenda kuozeshwa na ungenipa hela mimi ya udalali? Wewe ulivyo ungenipa hela mimi?
Ubaya mwanetu, ubaya. Jambo nimelitengeneza mwenyewe wallahi. Leo hii pesa imetoka. Unakuja unanigeuka ndugu yangu, vitu vidogo 500,000 itakupeleka wapi wewe?
Kuna hela bwana, kuna hela, kuna hela.
Au sio?
Wewe si umeuza shamba, nilikuja mimi.
Sasa ile si mambo ya urithi.
Sasa mambo ya urithi si ndio vya kwenu kwenu.
Sasa kwani yule mtoto umerithi? Mtoto si wa kwako. Japo nimelitengeneza mwenyewe, kila kitu kimekubali. Unakuja kunichinjia baharini juu kwa juu.
Sasa yule si mwanangu mimi. Na wewe si kiwanja chenu cha urithi, basi ni kule na mimi yule ni mwanangu mimi. Basi ule ndo urithi wangu sasa.
Au sio?
Eh.
Ah, poa mwanangu, haina noma.
Baridi barafu.
Anaenda narudi nyumbani, hamna kuona.
Sasa huko unaenda wapi?
Mimi narudi nyumbani kwetu.
Ah, poa, na mimi naenda nyumbani kwetu.
Hamna kuja huko.
Na wewe huko hamna kuja.
Ah, mimi naenda zangu matembezi.
Wewe bwana nitakupiga sasa.
Wewe nakwenda unataka kupigwa na mimi wewe.
Wewe unipige mimi?
Nakupiga sasa hivi.
Wewe unipige mimi?
Na
Jaribu. Gusa.
niguse nini mimi?
Gusa hata kidogo uone kutakavyochimbika. Niguse.
Niguse iliweje?
Mpumbavu wewe.
Usipite kwetu.
Na wewe vile vile usikanyage kwetu.
Ah, baridi. Poa.
Pingua.
Tumepungiwa.
Fiu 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 fiu, kila mtu kwao.
Kimpango wako.
Baridi barafu.
Sio rafiki yangu tena.
Na wewe sio rafiki yangu tena.
Vipi?
Chuma upo mdogo wangu?
Da, nipo blaza. Da, blaza nako. Mjomba wako Mkojani. Yaani mambo anayofanya hapa kijijini hapa anazingua sana.
Mkojani anazingua.
Anazingua sana.
Baridi, sema hizo mada tuziache, tuachane nazo. Au sio? Wewe acha tu kwanza mimi nifike maskani, mazingira mengine yaendelee, lakini usiwe na mapepe wala nini.
Baridi haipingwi. Basi lete nikusaidie.
Lazima tubonge mdogo, tutabonga sana.
Lete nikusaidie. Ah, haipingwi.
Au sio?
Da, pamoja.
Kubwa la maadui kafunguliwa.
Da, kitambo.
Anko, sijakuelewa wakati mimi nakuja tu first time umezimia. Na sijajua kwa sababu gani wewe umezimia.
Furaha. Furaha. Yaani mimi roho yangu na moyo wangu ulivyo upo kama mamisi. Misi akitangazwa kashinda, analia. Akitangazwa hajashinda, analia. Sasa hawaeleweki ni kipindi gani wao wanatakiwa kulia. Kwa hiyo ile furaha mwanetu, mtoto wa dadangu umerudi salama bwana.
Au sio?
Yaani hapa nikawa nipo sasa najipanga kiakili, nikufanyie mila, nikuchinjie kuku, uruke damu, hizo nguo ulizovaa tuzichome moto, tufate mila na tamaduni ili mradi usirudi tena jela. Ankali, vipi maisha ya jela huko? Nasikia wanaume kwa wanaume wanaoana huko.
Angalia labda nikuchane kitu kimoja. Unajua jela kama mwanaume unaishi kwa tamaa. Kule ukiishi kwa tamaa, kule lazima uolewe. Kwa sababu kule sometime moja hata kama wewe uko sometime si nje ukushajua leo unapata fegi nini bwana muuni anakugongewa nipe fegi nini baridi si mnaishi ile kiuni. Lakini kule ankoli sikufichi. Yaani kule mtu anaweza kakushika bwana wewe kuna fegi nini anakubembeleza. Da wewe njoo bwana wewe njoo mi fegi nayo. Na yanko kalegea kweli baridi bwana mwanangu fegi nayo unasikia wewe muuni tayari huko.
Ah?
Yani kule lazima uishie.
Ankali kwenye sigara hutoki. Ankali kwenye sigara utoki. Miaka miwili bila kuvuta sigara, wewe hutoki bwana tayari.
Wewe Ah, ankolie. Kwa hiyo mimi uniamini anko wako.
Wewe kwenye fegi unatoka?
Ah, bila bila. Wewe hapo toka.
Mimi natoka pia.
Mimi nachomoka kibampani.
Ankali kwenye fegi upindui.
Ah, mimi kule sinaga tamaa, wenyewe washajua kwamba ili uni. First time mimi naingia mule ndani. Wenyewe wakajua Mnyamwezi kaingia Muni Kontawa, Jibaba, Jiga, ngoma nagwa ngoma ngumu, mlingoti chuma, bendera chuma. Ndio naingia tu pale first time uone wakasema yes, ninja. Huyu hapa anafaa kupewa unyapala. Wao ni watu wakatutulia. Oya, mkurungwa, huyo mwampa apewe unyapala. Mimi ndo napewa unyapala.
Ankali wewe kuna masuala ya sigara utoki.
Unanumiza anko, unanumiza basi.
Haya, unaona? Unasema upe unyapara kuguswa hivi unaumia. Angali, sikia, tufanye bakiwe siri. Haya mambo ya sigara na jela.
Unaniumiza sasa vipi?
Wewe ushanyeka.
Wewe nikikufanya hivi, wewe vipi? Wewe unasemaje?
Naumia.
Sasa alafu sikia, usipende kunizungusha sana. Umezimia hapo, hujaniambia sababu wewe kuzimia ni chane, sababu nini?
Uoga wangu.
Uoga wako eh? Mara kwanza umeniambia furaha. Sasa hivi unaniambia uoga wako.
Si furaha hiyo.
Okay, mke wangu yuko wapi?
Hapo. Hapo ndo paliponifanya nikazimia. Wakwe zako si watu wazuri. Mzee Katanga kitendo alichokifanya kastaajabisha dunia bwana. Si anataka kumwozesha mkeo leo kesho kashachukua mali milioni 1, 1 million. Kachukua. Nikamwambia mimi hilo jambo ni baya na halitakiwi. Jambo hilo unafanya ni baya sana. Mwanangu yupo jela, tumvumilie ni arudi. Unamuozesha mtoto wako anasema kashafungwa atakaa sana jela. Kimpango wake atajua mwenyewe. Hicho ndo kilichonifanya nizimie kwa sababu ankali na kujua.
Ankali. Ankali. Mkojani. Ah, kuda deki. Ankoli, unataka nirudi jela si ndo maana yake? Eh? Kwa hiyo kumbe maana mimi kuwa jela, nyinyi mmeshindwa kuja kuniangalia, sasa hivi mnakuja kuniona kama mimi mpumbavu, nyinyi leo mke wangu mimi natoka, nyinyi nyuma mnaozesha. Eh? Naongea na wewe.
Sikia nikwambie, mimi kuna siku nilikuletea pilau tena nilipika biriani ya nazi. Nilipofika pale jela wakaanza kuniambia kabla ya kumpa huyo ndugu yako onje kwa chakula. Basi nilivyokionja biriani ilikuwa tamu nikaila yote.
Kwa hiyo wewe sikiliza, usiletewa, simama juu.
Sasa mambo ya mkeo unataka kunipiga mimi mwana?
Simama juu. Nyosha.
Sasa kwa nini unataka Usharudi, bora ungebaki huko huko tu.
Nyosha. Nitarudi jela kweli, Mkojani nitarudi jela ankoli. Ankoli nitarudi jela kwa sababu yenu. Twende huko juu kwa huyo mshamba.
Sasa mimi kosa langu.
Twende kwa mshamba mwenzio huyo. Eh? Nitarudi jela. Nitarudi jela. Anko nitarudi jela.
Yaani bora hata usingerudi wewe.
Mshamba twende huko.
Sasa tunaenda bwana.
Twende huko twende.
Bwana basi.
Wewe. Katange. Katange.
Karange.
Katange. Katange.
Yule pale, yule pale. Yule pale.
Wewe mshamba.
Usisema usifanye shipu.
Mkwe.
Mshamba wewe. Mke wangu yuko wapi?
Ah, umependeza. Nikajua droba kumbe mkwe wangu bwana.
Mke wangu yuko wapi?
Usizungurushe zungurushe macho bwana. Anashamwambia kila kitu. Yaani acha kuzungurusha zungurusha macho. Kila kitu anakijua. Sijaficha kitu hata kimoja.
Ah, ushamwambia kila kitu.
Kila kitu anakijua.
Basi kama nimekwambia tayari una chako.
Ah, kwa hiyo unachukulia poa, unachukulia baridi, unachukulia easy, au sio? Yaani mimi natoka, mke wangu unachukua mahali mara mbili mbili, unaozesha mara mbili mbili, unataka kuozesha mara mbili mbili, si ndio? Eh? Unataka kuozesha mara mbili mbili?
Ah, sasa ukisema hapo unakuwa unakosea kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameidhinisha kila kitu. Sasa mimi nafanya nini?
Nataka kuongea sana. Nataka mke wangu niambie iko wapi.
Bwana usinikolomee bwana. Sikiza, huyu amekwambia yote. Amekwambia yote. Yeye mbona ameuza kiwanja? Usinibanie kijicho.
Akubani kijicho wakati macho ananiuma kaingia mdudu sisimizi hapa.
Basi unanifanyia hivi na kuona kabisa. Unanibania kijicho, ananibania kijicho namuona kabisa. Wewe jamaa mnafiki sana wewe. Huyu ameuza shamba lako.
Ha!
Umeuza kiwanja cha mkwe.
Mkojani, umeuza shamba langu? Eh?
Huyu.
Huyo anazimia huyo. Huyo ndo hivyo hivyo, ndo staili yake anazimia huyo, huyo anazimia huyo huyo. Ti chini. Muongo, ndo staili yake ya kuzimia huyo.
Oya sikiliza nikuchane sawa? Yaani kama picha msinifanye nikarudi jela.
Baba, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ukitaka ujue kweli, sikia wewe hajazimia muongo. Chukua hichi kisu mtoboe kwenye kitovu.
Tutaongelea nyumbani.
Wewe mshamba wewe mshamba wewe. Wewe sikiliza nikuchane sawa? Eh bwana, mimi nakuheshimu baba mkwe.
Malaba.
Ah, au sio? Unachukulia baridi eh? Ila leo mnivunjie heshima. Mzee, yani mechi ndio kwanza inaanza na mimi nitarudi jela kwa sababu yenu washamba nyinyi. Ndio kwanza tunaanza ile game tunalicheza kima wewe. Naitwa Ngoma Nagwa, ngoma ngumu kisiki cha mpingo.
Mti baba utajigonga huo.
Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafika.
Oh, nitarudi jela. Mimi mwenyewe ungenipeleka jela. Wewe unaongea na mimi timing tu ningekupa lungu la shingo na kufumua ubongo. Kwangu nataka kuletea utemi, mjinga nini wewe? Na kutoa ubongo, na kutoa meno. Unakuwa kama Carlos yule mlaunga, mpumbavu nini? Wewe unataka kunitishia? Mtoto wa kiume unatoka jela umependeza. Unatoka jela umechafuka, umechakaa. Kwangu unanitambia kwangu. Mjinga nini? Yaani ukitaka kunena mimi komando nimekuachia kisu uondoke nacho. Mjinga wewe, rudi sasa uone. Nishachukua hela na sirudishi. Pumbavu wewe. Na mke upate. Kichwa cha pesa. Mimi kukuita hapa nina lengo zuri kabisa na wewe. Na sijapenda ulivyoondoka pale tunarushana rushana maneno, unasema oh nitarudi jela, nitarudi jela. Mimi mwenyewe nimekaa nimewaza hii haiko sawa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe vile vile naweza nikaenda jela pasipokuwa na hatia yoyote. Ndio maana nikasema nikuite tukae tuzungumze. Ujue kila kitu, each and everything. Mimi kwa upande wangu sina makosa. Sina makosa mimi kabisa. Wala mwanangu hana makosa. Mwenye makosa hapa ni Mkojani. Kwa sababu wakati issue ya kutaka kuolewa kwa binti yangu ambaye ni mke wako, mimi nilikataa. Na nikamwambia kabisa kimila na desturi za Kitanzania hata kidini haipaswi wewe baba mkwe kivyele ukafanya jambo kama hili. Kwa nini wakati huyu ni mke wa mwanao? Akasemaje yule tayari ashapotea. Yupo zake jela kule na kosa lake ni kubwa lile. Hakuna mtu asiyelijua hapa mtaani. Na yule tayari ameshafungwa huko alipo, kashafanya mavurugu na nini, kapewa miaka sijui 60 70, karne 100.
Ba mdogo,
Naam.
mimi nilikuwa najua kabisa una akili alafu wewe mtu mzima, lakini umeshindwa kutumia akili yako. Yaani wewe imekuja mahali dakika za mwisho umepokea. Alafu sasa hivi unakuja kunipanga eti mimi sikuwepo kwenye madili, babako si mjomba wako Mkojani ndo kachukua hela. Kwa hiyo unanipanga afu nesi mimi napangika, si ndio?
Ah! Mimi nilikataa mahali. Mahali mimi nilikataa, nimekwambia, kwa sababu huyu bwana baada ya kuja kuleta huyo mume wa kutaka kumuoa nani mke wako ni Mkojani. Mimi nikakataa, nikasema sio vizuri, lakini akasemaje huyo kashapotea, akaandaa talaka. Imetolewa talaka, talaka imekuja, wale mabwana hapa namna gani mahali mimi nimetangaza milioni 1. Na milioni 1 idea ya kutaja milioni 1 amenigia huyo huyo nani mjomba wako wewe. Kweli imetoka milioni 1 na yeye akataka 500,000, kachukua 500,000 na mimi 500,000. Sasa mimi nitakuwa nakosa.
Unajua mimi nikikuangalia ba mdogo naona kabisa wewe una makosa kwa upande wangu. Mimi kwa sababu tangu nimeenda jela hakuna aliyekuja kati ya wewe au huyo Mkojani ambaye wewe unamzungumzia.
Mimi nimekuja bwana, nimekuja mpaka pale nimekuta huko bustani sijui na jamaa moja na kipala, nikasema nikaogopa, nikarudi zangu, nikajua yule nyapala. Sasa mimi nitakuja na mtu ana upala yule.
Ah, baridi. Ila mimi naogopa sana maisha ya kurudi jela.
Mimi nakuheshimu bwana.
Alafu kuna kauli zako unaongea, oh hata mimi mwenyewe naogopa kwenda jela. Wewe unaogopa kwenda jela? Wewe unaogopa kwenda jela? Baridi na unakubali kabisa wewe mimi nitaenda jela. Wewe utaenda jela kwa kesi gani?
Si ya kutaka kumwozesha mwanangu ati wewe ni mkeo.
Wewe ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Na hiyo kabla hujaenda Milembe. Mbwa wewe. Unanitisha mimi, nishajitoa simu mchanga pwani huo. Pumbavu.
Mume wangu, mimi nimefurahi tu kwa kuwa umerudi, kwa maana nimeteseka sana. Maneno nilikuwa naongea mtaani, sikutegemea mimi kama utarudi. Mara anasema amefungwa miaka 100, na mjomba naye alinifukuza nyumbani, akasema kwa kuwa sijazaa tu mimi niondoke, na mali zetu nyingi ameuza, ikiwemo lile shamba la eka 3 mjomba ameliuza pia.
Olanda mke wangu, naamini kwamba kila kitu Mungu ndiye anapanga. Na kila kitu Mungu akiamua kwamba akisema hichi kinakuwa ndio ndo kinakuwa ndio. Lakini binadamu hawezi kupanga ambalo Mwenyezi Mungu peke yake amelipanga.
Labda nikwambie kitu kimoja Orlando. Mimi naelewa kila kitu. Nafahamu kila kitu. Kwa sababu baba mdogo alishaniambia Mkojani jinsi gani alivyokuwa anafanya ndani ya kijiji hichi. Matatizo ambayo alikuwa anakuletea wewe, yote nimeshaambiwa. Lakini nikutoe tu hofu mke wangu. Kila kitu kitarudi ndani ya mikono yetu. Na nitajua kitu gani ambacho namfanya Mkojani.
Mume wangu usiongee hivyo. Mimi naomba tufuate sheria mume wangu. Usitumie hasira. Watakupeleka tena jela, mimi nitabaki na nani? Nimetoka mimi kuishi nilokuwa naishi.
Basi Olanda, basi mama mtu. Najua Olanda jinsi gani nakupenda. Najua jinsi gani umepata tabu mama mtu. Lakini kaa uamini kwamba baba mtu tayari nimesharudi na kila kitu chako kitakuwa sawa kwa ajili yako na mimi. Umeelewa? Ila sikuwa jela, nilisingiziwa tu. Muda wote nilikuwa niko mahabusu Olanda. Na ndio maana ulikuwa unaona kimya kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa anafuatiliwa kesi taratibu. Hivyo nimerudi kuwa huru na mahusiano yako. Sawa?
Nafurahi.
Nakupenda sana
Nakupenda pia.
Olanda. You are my only one. Wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Naomba unyamaze.
Wanangu, tusitumie jazba kwa hili. Mmenielewa eh? Mkampapalisha akaondoka katika hichi kijiji.
Mzee, soma swala ya jaziba. Mimi nishaacha kazi zangu nyingi, nimetumia gharama kubwa mpaka hapa. Mzee, soma swala ya jaziba. Mimi nishapoteza muda wangu mwingi, fedha zangu nishapoteza. Na haya ndio maana nilikuwa sitaki kuja huku kijijini masuala ya kujenga jenga. Ni nyie tu mnanilazimisha.
Usizungumze hivyo bwana mdogo. Matatizo yapo kila sehemu. Hivi kwa mfano hizo pesa milioni 3 zingepotea huko mjini, huyo mtu ungempata wapi? Lakini Mkojani ni mtu hapa hapa. Tuna uwezo wa kumudu na tukamkamata, tukamchukulia sheria. Sasa unapokuwa unazungumza zungumza unaleta hasira zako ambazo hazifai, ni kitu ambacho hakipendezi. Wewe tulia. Tutajua jinsi gani ya kufanya. Mimi mzee yupo, lazima tushirikiane. Sasa unapoleta korofi yako tunafanyaje unadhani?
Mambo gani bwana?
Acha hayo. Ina maana kama hunimuamini huyu kaka yako, hata mimi babako pia huniamini?
Basi sawa, sawa.
Eh?
Sawa, tufanye.
Utulie. Hivi nilivyokuambia ndio nakuelekeza. Au nimekuambia jambo baya?
Sheria ipo.
Baba, mimi nakuamini, lakini hizi ni hela pia. Yule anaweza akakimbia hapa tukaanza kutafutana.
Atakimbilia wapi? Yule ni mzawa hapa hapa, hawezi kuacha mji wake.
Muda baba, mimi nimeacha kazi zangu kibao.
Basi utakwenda, sitashughulikia. Sio kwa jazba kama hivyo.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe tulia, usiwe na haraka.
Mjombako kabisa, mama moja baba moja na mama yako. Unanikosea yani hapo kama umemkunja mama yako.
Wewe Kima tulia, wewe kama nimemkunja mamangu mbona hujanionyesha wewe mshamba nini? Twende huku. Unajifanyia mamangu sasa hivi au? Kwa sababu utakuza kiwanja changu mke wangu niozeshe afu nachukulia baridi. Usinililie wewe, wewe nyamaza. Kima wewe. Twende huku. Mimi tuondoke huku mshamba wewe.
Hebu niache nizimie basi.
Tulia uzimie vipi?
Tulia basi nizimie.
Wewe usinikolomee wewe tulia.
Tulia.
Mshamba wewe.
Huyu bwana ndio tulikuwa tunamtafuta.
Alafu Mkojani
Wewe tulia. Mimi nimeshakukataza, acha jaziba zako za mjini huko, tulia. Mkojani sio hapa ameshapatikana. Ulikuwa na wasiwasi wa nini sasa? Tulia.
Ehe. Huyu kachukua milioni 2 za kiwanja na milioni 1 ya mahali. Ndio huyu bwana Mkojani.
Huyu anatoa hiyo hela, lazima atoe. Wewe usiniangalie kama hivyo, lazima utoe hiyo hela, mshamba wewe. Wewe si unapenda kula vitonga? Eh? Unapenda kitonga mtoto wa kiume. Sasa hivi wauni washasemaje kwamba hela hao natoa? Sasa sijajua utaenda kutoa wapi. Mshamba wewe.
Mkojani.
Naam.
Mimi ni ofisa ya usalama. Kwa hiyo nipo na wenzangu.
Alhamdulillah. Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi upo chini ya mikono ya serikali. Na tutakupeleka kituoni sasa hivi.
Hebu niachie basi mshikaji wangu.
Nikuachie Wewe tulia usinikolomee.
Niachie nenda nikashikwa na polisi. Polisi wamekuja.
Usifanye matatizo sasa hivi.
Unanikolomea? Wewe unanikolomea?
Niachie nikamatwe na askari.
Sasa hivi upo kwenye mikono ya serikali.
Achia basi nikamatwe na askari.
Twende bwana
Niachie nikamatwe na askari. Wewe niachie nikamatwe na askari. Wewe niachie Usinikolomee pia.
Usinikolomee.
Niachie nikamatwe na askari. Acha nikamatwe na askari wewe. Acha nikamatwe na askari.
Mkojani ututoke.